Leo inabidi mimi na wewe kwa akili ya kawaida tuangalie, je, dunia inakwenda wapi na vipi itakuwa hatima ya dunia? Nimewawekea mezani mada hii ili iwe kama msingi wa hoja yetu ya leo. Pia napenda tuwe watu wa kufikiria mambo yatakayoweza kutokea katika siku za mbeleni ili tuweze kuchukua tahadhari. Mara nyingi huwa tunasikia kuhusu kuharibika kwa teknolojia. Je, kitu gani kitapelekea hadi teknolojia iharibike? Itakuwa kama hivi. Marekani, Urusi, China wanaongoza kwa kuwa na satellite za kijeshi. Na kwa upande wa Urusi, yeye ndio alianzisha mfumo wa satellite ziwe na uwezo wa kubeba makombora ballistic na nyuklia. Pia Urusi ndio nchi ya kwanza kufanya majaribio ya kudungua, kuharibu na kuishusha satellite yake, kisha ikafuatiwa na China, Marekani na India baadaye. Kipindi Urusi anafanya jaribio la kudondosha satellite yake, Marekani na muungano wa NATO ziliona ni tishio kwao na zilitoa lawama kwa kumlaumu Urusi kuwa asifanye anga ya satellite kama uwanja wa kijeshi. Lakini pia Urusi alifanya hivyo baada ya kujua Marekani nayo teknolojia hiyo anayo, ila Marekani sio watu na mshirika wa kuaminiwa. Hivyo nguvu iliyokuwa juu katika satellite zote za kijeshi zina uwezo wa kuharibu dunia kwa kutumia mfumo wa mwanga wa silaha ya laser. Laser ni silaha ipo katika satellite za kijeshi. Uwezo wake ni wa nguvu ya nyuklia na ina uwezo wa kutoboa ardhi na kuleta tetemeko kubwa la ardhi, lakini yenyewe haina mionzi ya nyuklia. Hivyo kama vita vya angani vitatokea, basi Urusi na China pamoja na Marekani wanayo teknolojia kubwa ya kudungua satellite zote za kijeshi zilizotanda angani pamoja na kituo kikubwa cha kimataifa International Space. Wana uwezo wa kukishambulia kituo hicho. Kwa hiyo kama vitatokea vita vya mashambulizi ya satellite, hivyo kila kitakachohusiana na internet kitasimama kuanzia simu, kompyuta, benki na mambo mengi ya kidigito, na vita hivyo ni lazima vitokee. Hivyo basi vita vya mwisho wa dunia au vita vya tatu au vita vya nyuklia sio tu vitakuwa ardhini, bali vitakuwa ardhini na angani. Tukiachana na hayo, njoo katika madhara ya kuiwekea vikwazo Urusi. Leo hapa mezani tutajadili nchi hizi. 1. Kuhusu Uingereza. 2. Marekani na China. 3. Ujerumani. Tuanze na moja ambayo ni taifa la Uingereza. Uingereza ni alama kuu ya uhai wa nchi za Ulaya Magharibi, huku ikifuatiwa na Ufaransa pamoja na Ujerumani. Nchi hizi tatu ni kama alama ya nguvu. Hivyo basi kama itatoweka alama hii ya nguvu, basi itakuwa ndiyo sababu ya kupotea kwa Uingereza, Ufaransa na Ujerumani. Kwa mfano, Ujerumani hatoweza tena kuwa na uchumi mkubwa bila ya gesi ya Urusi. Pia matokeo ya Ujerumani kuachana na nishati ya Urusi yatakuwa mabaya kama vita vitaendelea. Pia kupotea ukuyumba kwa mataifa hayo kiuchumi italeta maana nchi za Ulaya Magharibi zote zitapotea. Kwa hiyo Urusi atakuwa kama kapigilia nyundo. Kwa hiyo Urusi atakuwa kama kapigilia nyundo kichwa cha Ujerumani, na hii italeta maana, yani Ujerumani atazibuka masikio kisha atafyetuka katika maisha ya baadaye. Pia Urusi anafahamu mataifa haya ya Magharibi kuliko mataifa ya Magharibi wanavyoifahamu Urusi. Pia naomba tuelewe, vikwazo walivyoviweka Marekani na Magharibi haina maana kama vimuathiri Urusi, hapana, vinamuathiri sana. Lakini je, nani anayewekewa vikwazo hivyo? Na ndio maana Urusi yupo katika mpango wa kuhamisha masoko yake barani Asia. Kanuni inasema huenda anayedhurika ndio anayepata faida. Ndio, pia ushahidi wa kusema Urusi anafahamu mataifa ya Magharibi ni kama hivi. Kumbuka Rais Putin alivyozungumza kuhusu Ujerumani kupeleka vifaru vyake Ukraine, akasema waache wapeleke, lakini sisi tunacho cha kujibu, kwani hatutopeleka vifaru vyetu katika mipaka yao, lakini watambue vita vya sasa na Urusi vitakuwa vita tofauti kwao. Mwisho wa kunukuu. Dhamana ya usalama wa bara la Ulaya. Dhamana ya usalama wa bara la Ulaya ipo chini ya Marekani. Hata Ufaransa naye kwa asilimia kubwa uchumi wake umeshikiliwa na Marekani. Kwa mfano, leo Marekani inaingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku Ujerumani ikipoteza kwa kiasi kikubwa baada ya kukosa nishati ya gesi ya Urusi na soko la mafuta kupungua duniani kote. Hivyo hebu vuta picha. Je, nini kitatokea? Hii itakuwa kwa Ujerumani kwake kama fursa ya kurudisha nguvu zake za kijeshi ili arudishe nafasi yake ulimwenguni. Kipindi hicho lazima tujue kama Ujerumani atakuwa mshirika mkubwa wa Japan, maana hawa ni ndugu wa kimkakati. Swali, nani ataleta utulivu Ulaya? Marekani kama mshirika dhamana wa utulivu wa bara la Ulaya na umoja wa nchi za Ulaya, kinachowezekana kwake yeye azidishe ushirikiano bila kujihusisha na tuhuma yoyote Katika maslahi ya mataifa haya makubwa. Kama inavyoonekana kwa sasa, Marekani na Uingereza njama zao ni moja, huku wakichochea na kudhoofisha uchumi wa mataifa mengine na kuonesha kuunga mkono taifa moja na kuacha taifa jingine. Pia baadhi ya nchi za Ulaya zinamwona Marekani kama big brother, huku inaweza zikatokea katika maisha ya baadaye baadhi ya nchi za Ulaya zikamwona Marekani kama adui anayeweza kudhuru na kudhoofisha maslahi ya mataifa mengine. Kwa mfano, kama vita vya Urusi na Ukraine vitaendelea kwa miaka mingi zaidi, huku uchumi wa Ujerumani na Ufaransa ukazidi kuzorota, kwani vita hivyo kwa kiasi fulani uchumi wa Marekani upo imara ukishindanisha au ukitofautisha na Ujerumani na Ufaransa pamoja na Uingereza. Je, nani anaweza kujua nini kitatokea katika maisha ya baadaye? Kama alivyosema Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres, saa ya siku ya mwisho inakaribia. Mkuu huyo wa Umoja Mataifa kwa kurejelea habari kwamba saa ya siku ya mwisho ilitengenezwa miaka 75 iliyopita na wanasayansi wa atomiki kupima ukaribu wa wanadamu hadi usiku wa manane na kujiangamiza ilikuwa sekunde 90 tu kutoka saa hiyo. Uvamizi uliofanywa na Urusi nchini Ukraine, hali ya dharura kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kuongezeka kwa vitisho vya nyuklia na kudhoofisha kanuni na taasisi za kimataifa kumesukuma ulimwengu karibu na maangamizi. Hii ndiyo saa iliyo karibu zaidi kuwahi kusimama kwa saa ya giza zaidi ya wanadamu, karibu zaidi kuliko hata wakati wa kilele cha vita baridi. Kwa kweli, saa ya siku ya mwisho ni saa ya kengele duniani kote. Tunahitaji kuamka na kuanza kazi, alisema. Pia tuangalie maneno ya aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Alisema, Biden ndiye rais fisadi zaidi katika historia ya Amerika. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alimkosoa Rais Joe Biden na kumtaja kuwa rais fisadi zaidi katika historia ya Marekani, akimshutumu kwa kushindwa kuiongoza Marekani na kuisukuma dunia kuelekea kwenye vita vya tatu vya dunia. Mashambulizi ya Trump dhidi ya rais wa sasa wa Marekani yalikuja baada ya rais huyo kuwasilisha hotuba yake ya hali ya muungano kwenye bunge la Congress siku ya Jumanne, na Trump alimshutumu Biden na Democratic kwa kushindwa kuhusika na uhamiaji, kupambana na uhalifu na kushughulikia baadhi ya faili, ikiwa ni pamoja na suala la watu waliobadili jinsia, akiongeza kuwa Marekani inahusika katika vita vya Ukraine. Rais huyo wa zamani wa Marekani alisema Wizara ya Sheria ambayo Joe Biden anaiongoza kama silaha na mimi ni mmoja wa wahanga wake, inawatesa wapinzani wake wa kisiasa, na kwamba utawala wa Biden unapigana vita dhidi ya uhuru wa kujieleza. Trump aliendelea kusema, yeye Biden anatuongoza kuelekea ukingoni mwa vita vya tatu vya dunia, na zaidi ya yote ndiye rais fisadi zaidi katika historia ya Marekani. Trump pia alimkosoa mrithi wake Biden kuhusiana na njia yake ya kusimamia nchi na mgogoro wa kiuchumi nchini Marekani, akimshutumu kwa kushindwa kuboresha maisha ya Marekani. Mlipuko katika mabomba ya gesi ya Urusi Nord Stream kabla ya kuanza. Uchunguzi kamili wa kashfa kutoka kwa mwandishi wa habari wa Marekani nchini Marekani. Maelezo ya operation ya siri ilivyopangwa. Mwandishi huyo wa habari anadai kuwa mabomba ya gesi ya Urusi Nord Stream 1 na 2 yalilipuliwa kwa amri ya moja kwa moja ya utawala wa Joe Biden. Mwandishi huyo wa habari maarufu wa Marekani, mshindi wa tuzo ya Pulitzer maarufu Seymour Hersh nchini Marekani, na sasa ni Hersh tayari ana miaka 85, amebobea katika kuchunguza siri zinazolindwa kwa karibu zaidi za CIA, Pentagon na mashirika mengine ya serikali ya Amerika. Wakati mmoja mwandishi wa habari alizungumza juu ya unyanyasaji wa wafungwa wa Iraq katika jela ya Abu Ghraib. Operesheni hiyo ilitayarishwa na kutekelezwa na jeshi la Marekani na mashirika ya kijasusi kwa usaidizi wa wenzao kutoka Norway. Mwandishi huyo anadai kwamba alipokea habari ya kuaminika kutoka kwa mtu ambaye mwenyewe alishiriki katika kupanga hatua hiyo. Kwa sababu zilizo wazi hakuonyesha jina la chanzo chake. Kumbuka kwamba mnamo Septemba 26, 2022, kutolewa kwa gesi yenye nguvu kulirekodiwa katika bahari ya Baltic, sio mbali na kisiwa cha Denmark cha Bornholm, karibu na ambayo njia za bomba zilienda. Maji yalitiririka kwenye duara na kipenyo cha makumi kadhaa ya mita. Mara moja kulikuwa na tuhuma za hujuma katika Nord Streams. Uchunguzi uliofanywa baadaye na wataalamu wa Swidi ulithibitisha mawazo haya. Mabomba yaliyolala chini yalipasuliwa na mlipuko wa maboya yaliyowekwa chini yao. Huko Marekani hawakuficha furaha yao juu ya kile kilichotokea, lakini walikanusha kabisa kuhusika kwao katika hujuma, na sasa uchunguzi wa Hersh unatuwezesha kupata picha wazi ya jinsi ilivyotokea. Hii si jambo la watoto.
Tangu siku ya kwanza za kuwepo kwake, Nord Stream 1 ilitazamwa na Washington kama tishio kwa utawala wa Marekani, anaandika Hersh. Urusi sasa ilikuwa na chanzo cha ziada cha mapato, na Ujerumani na sehemu zingine za Ulaya Magharibi zikawa tegemezi zaidi kwa gesi asilia ya bei rahisi ya Urusi, na hivyo kupunguza jukumu la Amerika katika kusambaza malighafi kwa ulimwengu wa kale. Nord Stream 2 ambayo ilikamilishwa mnamo Septemba 2021, ikiwa itaidhinishwa na wadhibiti wa Ujerumani, ingeongeza mara mbili ya kiwango cha gesi hii ya bei nafuu kwa Europa, ikitoa kwa mfano zaidi ya 50% ya matumizi ya kila mwaka ya Ujerumani. Mnamo Disemba 2021, miezi miwili kabla ya kuanza kwa NMD ya Urusi nchini Ukraine, mshauri wa usalama wa kitaifa Jack Sullivan aliitisha mkutano wa kikosi kazi kipya kutoka kwa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi CIA, idara ya jimbo na idara ya hazina. Ilikuwa ni mara ya kwanza ya mfululizo wa mikutano ya siri katika chumba salama kwenye ghorofa ya juu ya jengo la utawala la kale karibu na ikulu ya White House, ambayo pia ni nyumba ya bodi ya ushauri ya kigeni ya rais. Hersh alisema walijadili swali moja, jinsi ya kuharibu mito yote ya Nord. Hii ilikuwa dalili ya moja kwa moja kutoka kwa Biden. Chaguzi mbalimbali zilipendekezwa katika mikutano hii na iliyofuata. Jeshi la wanamaji lilitetea kutumia manuari mpya iliyoagizwa kushambulia mabomba. Jeshi la wanahewa lilijadili kurusha mabomba na fuse zitakazochelewa ambazo zinaweza kuwashwa kwa mbali. CIA ilishikilia kuwa chochote kinachofanyika lazima kifichikane. Washiriki wote walielewa nini dau lilikuwa. Haya si mambo ya kitoto, Hersh alinukuliwa akisema na mdokezi wake. Baada ya yote, Moscow inaweza kuhitimu shambulio hilo kama casus belli, tendo la vita. Mkurugenzi wa CIA William Burns aliunda kikundi kazi katika shirika hilo ambacho kilijumuisha mtu anayefahamu uwezo wa wapiga mbizi wa bahari kuu kutoka kituo maalum cha wanamaji katika jiji la Panama. Katika wiki chache zilizofuata, washiriki wa kikundi hiki walianza kuunda mpango wa operesheni ya siri, wakati wapiga mbizi wa bahari kuu walipaswa kulipua mabomba ya gesi. Mwanzoni mwa mwaka 2022, Seroshniks waliripoti kwa kikundi cha wakala wa Sullivan kwamba tuna njia kulipua Nord Streams. Kilichotokea baadaye kilikuwa cha kushangaza, anasema Hersh, akiandika kwamba mnamo Februari 7, chini ya wiki tatu kabla ya kuanza kwa operesheni maalum nchini Ukraine, Biden alikutana na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz katika ofisi yake katika ikulu ya White House. Katika mkutano na waandishi wa habari uliofuata, Biden alitangaza kwa dharura, ikiwa Urusi itavamia, hakutakuwa na Nord Stream 2 tena. Tutakomesha hili, Seymour Hersh alisema. Wanajeshi walijua kwamba Warusi walikuwa na ufuatiliaji bora wa bahari ya Baltic. Wa Norway walihusika katika utafutaji wa mahali pa hujuma, na wataalamu wa ndani haraka walipata eneo la kulia katika maji ya kina kifupi maili chache kutoka kisiwa cha Bornholm. Boya iliyoandaliwa kuhusu mlipuko huo. Mnamo Juni mwaka jana, wapiga mbizi wa jeshi la Marekani walianza kufanya kazi. Walifanya chini ya kivuli cha mazoezi ya NATO Baltops 22 yaliyopangwa hapo kwa maksudi, wakipiga mbizi kutoka kwa wachimbaji madini wa kiwango cha Alta wa Norway. Ilikuwa kazi ya kuchosha ya muda na ya hatari, lakini maji ya pwani ya Bornholm yalikuwa na faida nyingine. Hapakuwa na mikondo ya maji yenye nguvu ambayo ingefanya kazi ya kupiga mbizi kwa ngumu sana. Wa Norway walianzishwa katika mipango ya siri ya juu, sio kwa bahati, kwani waliwachukia Warusi. Na jeshi la wanamaji la Norway lilikuwa limejaa mabaharia na wapiga mbizi bora ambao walikuwa na uzoefu wa miaka mingi katika kuchunguza mafuta na gesi kwenye kina kirefu cha bahari, chasema chanzo cha Hersh. Labda wa Norway walikuwa na maslahi mengine. Uharibifu wa Nord Stream uliruhusu Norway kuuza zaidi ya gesi yake asilia kwa Europa. Vilipuzi vilivyowekwa kwenye mabomba vilipaswa kuchochewa na boya la sonar lililodondoshwa kutoka kwenye ndege. Mnamo Septemba 26, 2022, ndege ya upelelezi ya Navy P-8 ya Norway ilifanya safari ilionekana kuwa ya kawaida na kuangusha boya hili. Saa chache baadaye, ishara ilitumwa kutoka kwao, kuanza na Nord Stream 2 na kisha kwa Nord Stream 1. Vilipuzi vikali vya C4 vya chaji vililipuka na mabomba matatu kati ya manne yalizimwa. Ulimwengu ulijua kwamba kitu kisichoweza kutenduliwa kilikuwa kimetokea. Washington imeridhika, lakini haichukui hatia. Mara tu baada ya mlipuko kwenye bomba, vyombo vya habari vya Amerika vililichukulia kama fumbo ambalo halijatatuliwa. Maelezo ya Hersh. Urusi imetajwa mara kwa mara kama muhusika mkuu, ingawa haikuwa wazi hata kidogo kwa nini Moscow ingeharibu bomba lake lenyewe bomba lake lenye faida kubwa la gesi asilia. Hakuna gazeti kubwa la Marekani ambalo limetaja vitisho vya awali vya mabomba ya Biden na Katibu Mkuu Nuland. Uhalali wa kuridhisha zaidi kwa hatua za rais ulitoka kwa waziri wa mambo ya nje Tony Blinken. Katika mkutano na waandishi wa habari mara baada ya shambulio hilo la bomu, alisema hii ni fursa nzuri ya kuondoa utegemezi wa nishati ya Urusi mara moja na kwa wote, na hivyo kumnyima Vladimir Putin uwezo wa kutumia nishati kama njia ya kukuza miundo yake ya kifalme. Hii ni muhimu sana na inafungua fursa kubwa za kimkakati kwa miaka ijayo. Naye naibu wake Victoria Nuland akitoa ushahidi katika kikao cha kamati ya Seneti ya mahusiano ya kigeni mwishoni mwa Januari hii, alimwambia Senator Ted Cruz, na mimi nadhani utawala umefurahishwa sana kujua kwamba Nord Stream 2 kama unavyopenda. Kama ilivyotarajiwa, uchunguzi wa Seymour Hersh ulipokelewa kwa chuki na afisa wa Washington. Msemaji wa White House Adrienne Watson alisema huu ni uongo na uzushi mtupu. Msemaji wa CIA Tammy Thorpe alijibu hivyo hivyo, madai haya ni ya uongo kabisa. Ikiwa tutazingatia mahitimisho ya hivi karibuni ya uchunguzi nchini Ujerumani kwamba baadhi ya nguvu za magharibi zinaweza kuwa nyuma ya kulipuliwa kwa Nord Stream, basi kuna kila sababu ya kuamini kwamba kesi hii haitasitishwa na hivi karibuni tutaona mapya. Spika wa jimbo la Duma la Urusi alitoa wito wa uchunguzi wa kimataifa kuhusu shambulio hilo la bomu katika bomba la gesi la Nord Stream katika bahari ya Baltic Septemba iliyopita. Kwa upande wake Marekani, Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilikanusha kuwa Washington haina uhusiano wowote na taarifa hiyo pamoja na milipuko ambayo ililenga line ya Nord Stream. Haya yanajiri baada ya wanahabari wa Marekani kuchapisha ripoti ya uchunguzi. Kuna mambo matatu ya hatari na yote yatasababishwa na uchokozi wa Marekani. Moja, tukiangalia mtiririko wa Korea Kaskazini tutaona tayari wameshajipanga kwa vita na Korea Kusini, huku Marekani wanasema wapo tayari kuilinda Korea Kusini kwa gharama yoyote. Mbili, Urusi na Ukraine. Na huu ndio uchokozi mbaya kuliko uchokozi wowote ule katika mwaka 2022 2023, huku ukifuatiwa na uchokozi wa Taiwan. Marekani pia anasema yupo tayari kuiunga mkono Ukraine kwa gharama yoyote, na huu ndio uchokozi mbaya kuliko uchokozi wowote, kwa sababu uchokozi huu umepelekea na kusababisha kuporomoka kwa uchumi wa dunia na kuadimika kwa nishati ya mafuta na taabu ya chakula duniani kote. Tatu, Marekani na China. Marekani na China wanahusika pakubwa na masuala ya hali ya hewa, lakini kwa sasa hawa wote wawili wapo bize na vita. Marekani anasema yupo tayari kumlinda Taiwan kwa gharama yoyote, na China inasema wapo tayari kuingia vitani kuichukua Taiwan kwa gharama yoyote. Kwa hiyo Marekani na China hapa kuna mambo mawili. Moja, China ilituma puto katika anga la Marekani, huku China inadai puto hilo halikuwa na hatari yoyote ile, isipokuwa lilikuwa ni kwa ajili ya kuchunguza hali ya hewa. Pia katika wiki hiyo hiyo tuliona tetemeko la ardhi nchini Uturuki na Syria. Kwa hiyo puto hilo lilikuwa ni ujumbe kwa Marekani. Vipi kuhusu ajenda ya usalama na mabadiliko ya hali ya hewa? Kwa sababu hivi sasa Marekani imejizubaisha na ajenda hiyo, huku ikiwa bize na mgogoro wa Taiwan na China pamoja na mgogoro wa Urusi na Ukraine. Mbili, kama puto hilo lilikuwa likihusika na mambo ya kijeshi, yani upelelezi, basi inamaanisha ni ujumbe na onyo kwa Marekani akae mbali na Taiwan. Kwa hiyo puto hilo kuingia katika anga ya Marekani itakuwa ni nukta ya udhaifu na kwamba Marekani haipo salama. Kifo cha Malkia wa Uingereza na hatari kwa Ufaransa. Lakini kwa masikitiko tumeona ishara mbaya zikilenga taifa la Ufaransa baada ya kupoteza ushawishi wake katika bara la Afrika, baada ya kukalia au kuweka kambi zake za kijeshi, au tunaweza kusema balozi zake katika nchi za Kiafrika kwa muda mrefu kama koloni. Lakini leo ni jambo la aibu, nchi hizo hazitaki tena uwepo wa Ufaransa ndani ya nchi zao. Je, kuna jambo gani au hii ni alama ya nini? Lakini pia mwaka 2022 ilikuwa unatupa na kutuelekeza namna ya kuchukua tahadhari za kuja kuisha kwa mwaka wa 2023. Tukija katika tukio kubwa lililotokea katika taifa la Uingereza mwaka 2022, tukio la kufa malkia wa Uingereza. Tukio hilo lilitokea ili kuwapa nafasi Waingereza nafasi ya kujitathmini. Je, walipotoka ni wapi? Wanapokwenda ni wapi? Pia ni kipimo cha kujitambua. Je, wao ni nukta ya udhaifu au nukta ya nguvu? Kwa mfano, mimi na wewe tutajaribu kutafakari kwa mambo haya juu ya hatima ya Uingereza. Je, tutahisi nini juu ya taifa la Uingereza? Tutizame mambo matatu. Moja, Kabla ya kifo cha Malkia, alijiuzulu waziri mkuu mwanaume Boris Johnson na kumwachia waziri mwanamke Liz Truss. Kisha baada ya siku za mbele ukatangazwa msiba wa Malkia baada ya kufanyika mabadiliko hayo. 2. Baada ya kufa Malkia, alijiuzulu waziri mkuu mwanamke Liz Truss aliyeingia madarakani baada ya siku kidogo tu kabla ya kuaga dunia Malkia Elizabeth. 3. Baada ya kujiuzulu waziri huyo mwanamke mwenye asili ya Uingereza, anakuja waziri mwingine mwenye asili ya India, Rishi Sunak. Hivyo mabadiliko hayo tofauti ya uwaziri ni siku chache tu baada ya mrithi wake. Na kama tutapima, basi hata taifa dogo tu halitoweza kufanya mabadiliko kama hayo. Sasa tutafakari jambo hili. India ilishawahi kuwa koloni la Uingereza, yani Waingereza walishawahi kulitawala taifa la India, lakini leo mtu mwenye asili ya India anatawala taifa la Uingereza. Yaani imekuwa kinyume chake. Pia taifa lililokuwa linatawala leo limekuwa ndio taifa dogo kiuchumi na dogo kwa idadi ya watu. Kwa mfano, Uingereza ina idadi ya watu milioni 67, wakati India ina idadi ya watu bilioni 1.3. Hii ina maana gani? Kwa hiyo kama tukifungua mawazo yetu kwa mitazamo ya falsafa, kuna mambo tutaona kama ishara na alama inayoonyesha mwisho wa taifa la Uingereza umeshafika, kwani mshale mkubwa wa saa na mshale mdogo unazidi kusogea, tukiwa na maana umri na nguvu hazirudi nyuma. 2. Ujerumani. Ujerumani kwa sasa yupo katika kipindi kigumu. Swala la Ujerumani kuachana na gesi ya Urusi, hilo ni jambo baya, kwani itakuwa ni vita vya baadaye kati ya Marekani na Ujerumani kwa sababu ya gharama nafuu na rahisi ya gesi ya Urusi, huku bei ya gesi ya Marekani ikiwa ipo juu. Hivyo kulitakiwa kuwe na busara na uchunguzi wa hali ya juu katika swala hilo, kwani Urusi ishajua uharibifu wa mabomba ya gesi ulikuwa mpango wa Marekani ili aivutie Ujerumani katika soko lake na kuachana na soko la Urusi. Hivyo bado Ujerumani yupo kwenye mtego na anatakiwa jinasue katika mtego huo, arudi katika soko la Urusi na gesi yake, au aende katika soko la Marekani. Kwenda katika soko la Marekani inamaanisha awe kibaraka na mtumwa wa Amerika na asiwe na maamuzi wala asiwe na kitu cha kufanya katika siku za baadaye. Pia Ujerumani kuacha nishati ya Urusi ni jambo hatari na litakuja kujenga historia mbaya. Kwa mfano, tuangalie hii. Kipindi Ulaya soko la nishati linayumba, huku Uturuki ni nchi kubwa katika bara hilo, pia ipo katika muungano wa kijeshi wa NATO, imepatwa na janga la tetemeko la ardhi. Kwa muda mrefu hatujawahi kuona barani Ulaya kutokea kwa tetemeko la ardhi. Hivyo tukio hilo lilikuwa ni ishara ya kuwazindua wazungu kurudi katika kujenga uchumi na kuachana na vita, kwani huo sio muda wa vita, lakini akili zimefungwa. 3. Ufaransa. Ufaransa yeye hana nyuma wala mbele, kwa sababu Ufaransa ni moja kati ya nchi zilizomwekea vikwazo Urusi, kwani vikwazo walivyoweka sio tu kumwekea Urusi, bali wamejiwekea wao wenyewe kwa sababu ya hitajio kubwa la dunia kwa Urusi, kwani Urusi ni nchi tajiri na inahitajika sana kuliko wao kuhitaji dunia. Sasa hayo yakiendelea, pia Igor Morgulov anasema sehemu ya sarafu za kitaifa katika biashara yetu na Uchina imeongezeka mara mbili. Balozi wa Urusi mjini Beijing, Igor Morgulov, anasema kuwa sehemu ya fedha za kitaifa katika biashara ya pande zote na China imeongezeka maradufu mwaka 2022. Balozi wa Urusi alisema kwenye mahojiano na waandishi wa habari. Kulingana na matokeo ya mwaka jana, anasema tunakadiria sehemu ya kutumia sarafu za kitaifa katika biashara ya pande zote kwa karibu 50%, ikimaanisha kuwa karibu nusu ya biashara yetu leo inafanyika kwa yuan na rubo. Mwanadiplomasia wa Kirusi alibainisha kuwa kasi ya ubadilishaji wa sarafu za kitaifa katika biashara ni ya kushangaza sana. Miongoni mwa mafanikio muhimu katika mwaka uliopita, balozi wa Kirusi alibainisha kupitishwa kwa fedha za kitaifa katika makazi ya biashara kwa aina fulani za vifaa vya nishati. Kwa kuzingatia hatua hii muhimu, Morgulov alifichua kuwa Urusi na China zilianza muda mrefu uliopita kuanzisha miundombinu tofauti kwa ajili ya shughuli za kifedha na benki kati ya nchi hizo mbili. Lakini vikwazo vya Magharibi dhidi ya Russia viliongeza kasi ya mchakato huo. Vile vile ameashiria ongezeko kubwa la mahitaji ya yuan ya Uchina nchini Urusi na kueleza kuwa vikwazo vya Magharibi dhidi ya Russia vilitoa msukumo wa kuondoka kwenye dola. Ukaribu huo unaonekana kuwa na mantiki kwamba uhusiano kati ya China na Urusi unazidi kuwa mkubwa. Kulingana na mahesabu ya Beijing na Moscow, mpinzani wao ni mmoja, hivyo uratibu ni muhimu ili kukabiliana na changamoto ya pamoja. Nchi za Magharibi zikiongozwa na Washington zinaongoza muungano wa kuiunga mkono Ukraine dhidi ya Urusi nchini Ukraine. Dhidi ya Urusi nchini Ukraine, Kremlin inaona kuwa ni tishio kwa usalama wa Urusi. Washington pia ina uwepo mkubwa katika uwanja wa nyuma wa Beijing, hasa huko Taiwan.
Hili ni jambo ambalo utawala wa China unatazama kwa matarajio na wasiwasi. Kwa mujibu wa data hii, Wizara ya Mambo ya Nje ya China inasema kuwa China iko tayari kufanya kazi na Urusi kutekeleza ushirikiano wao wa kimkakati. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alisema kuwa uhusiano wa Moscow na Beijing hauna mipaka, ingawa sio muungano rasmi wa kijeshi. Je, ramani ya utaratibu mpya wa kimataifa umekuwa wazi zaidi kwa kuzingatia muungano wa China na Urusi dhidi ya ushawishi wa Magharibi? Mwisho. Imeandaliwa na Zamarad bin Adungadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.